Ukumbi wa JNICC. Kwa hiyo hii ni fursa pekee kwa wakulima wa kahawa na wadau wote wa sekta ya kahawa Tanzania kuonyesha ni namna gani tunavyoweza kupata masoko mapya. Ni fursa kwao kutafuta masoko, kupata masoko mapya na kuonyesha kahawa zetu zote mbili ambazo zinazalishwa duniani za Arabica na Robusta. Kwa hiyo ni fursa pekee ya wakulima wetu kuongeza ubora wa kahawa. Tunaona hivi sasa kwamba bei za kahawa zinakuwa nzuri duniani, na hivyo Tanzania sasa tunapata fursa hii ya kupanua masoko yetu katika maeneo ambayo kwa yale masoko traditional yalikuwa hayafiki. Nchi inapokuwa inaandaa maonyesho, hii ni fursa pekee kwa wakulima wa nchi ile. Kwa hiyo sisi bodi ya kahawa tutatoa fursa kwa wakulima wote katika mikoa yote 17 inayolima kahawa Tanzania kuweza kushiriki katika maonyesho haya mwakani mwezi wa pili. Kadhalika wafanyabiashara wote wenye viwanda, wenye migahawa nao pia watapata fursa ya kuona ni namna gani wana utayarishaji wa kahawa, uonjaji wa kahawa, kilimo cha kahawa, kwani kutakuwa kuna warsha mbalimbali zinazotolewa na wataalamu kwa ajili ya mafunzo kwa wakulima wetu na jamii yote ya wanakahawa kwa ujumla.
Mkutano huu ambao ni 21st African Fine Coffees Conference and Exhibition ni mkutano wa ni mjumuiko wa 21, mkusanyiko wa 21 wa mkutano mkuu pamoja na maonyesho ya zao la kahawa katika bara la Afrika. Na bara la Afrika lina nchi 25 zinazozalisha kahawa, na katika hizi nchi 25 ambazo nchi zote zinakuwa zina uwakilishi wa kiserikali, lakini upande wa private sector, upande wa sekta binafsi, tunakuwa tuna umoja wa wadau wetu wa kahawa ambao ni pamoja na wakulima, wazalishaji wadogo, wakubwa, wakati, wanaoongeza thamani, wanaofanya biashara, wanaopeleka nje, wenye migahawa humo ndani ya nchi na kadhalika. Yani wadau wote wa kahawa tuna umoja wetu ambao kwenye kibara inaitwa African Fine Coffees Association. Na leo mkutano ule wa 21 unakuja kufanyika Tanzania mwezi wa pili tarehe 26 mpaka 28 kama mlivyosikia. Na fursa kubwa ambayo Watanzania tunayo hasa wadau wa kahawa ni kuleta kahawa zetu, kuleta utaalamu wetu wa kahawa, kuleta biashara zetu za kahawa na kuionyesha dunia. Maana katika mkutano huu watakuja kwanza wenzetu majirani wale nchi 11 kutoka bara la Afrika. Kutakuwa na wakulima na wazalishaji na wafanyabiashara kutoka nchi hizi, lakini pia wafanyabiashara kutoka nchi mbalimbali duniani ambao wanatafuta kahawa zenye ladha tofauti tofauti, wote watakuwepo hapa. Wenye kutengeneza mitambo watakuwepo hapa, wale wanaoongeza thamani watakuwepo hapa, wale wanaotengeneza, wanazalisha mifuko, wanazalisha packaging material watakuwepo hapa, wale ambao wana mifumo ya kidijitali ya namna ya kufanya biashara ya kahawa watakuwepo. Yaani kila mmoja ambaye anashughulika na ulimwengu wa kahawa atakuwepo hapa Tanzania kwa siku zile tatu, na sio tatu, maana watakuja kabla, watakwenda kwenye coffee safari, watatembelea mashamba, maeneo mbalimbali, watakwenda kama kanda za kusini juu kule Mbeya, Mbinga, Mbozi, watakwenda Kagera, watakwenda Kigoma, watakwenda Kilimanjaro, watakwenda sehemu mbalimbali ambapo kahawa inazalishwa, na pia watakwenda kutembelea na mbuga za wanyama na mambo mengine, na wengine huenda wakapanda na treni zetu na mambo mengine. Kwa hiyo kutakuwa na spillover effects nyingi sana, na Watanzania tutanufaika kwa kiasi kikubwa, lakini hasa wadau wa kahawa, ndio wakati wetu ni huu wa kihistoria kujitokeza kuja kuchukua mabanda ya kuweza kuonyesha na kushiriki katika mkutano huu mkubwa ambao pia itatuongezea fedha za kigeni katika thamani ya kahawa yetu. Kahawa yetu itaongezeka thamani, itatambulika ulimwengu mzima, na tutakuwa hatuhangaiki kwenda kutafuta wanaotaka kahawa, bali wale wanaohitaji kahawa wenyewe wamejileta katika nchi yetu.
Washiriki ni wangapi?